Kwa madereva wa mabasi haya ya abiria na malori, lakini na abiria ambao wapo kwenye mabasi haya. Mabasi haya yanasafirisha abiria nyakati hizi za usiku kutoka Kahama, kutoka Geita, mengine Kigoma, kuelekea maeneo mbalimbali ya nchi yetu, Arusha, Dar es Salaam, Dodoma. Tumekuwa tukipima ulevi wa madereva hapa wa malori na magari haya mabasi ya abiria, lakini tumekuwa tukiangalia mwendo kasi, rekodi za mwendo kasi za mabasi haya, na pale stendi walifanyiwa ukaguzi kuona ubora wa magari haya, utimamu wa madereva, maana ya kuangalia leseni zao kabla hajatoka pale stendi. Lakini tumesisitiza kwa madereva juu ya udereva wa kujihami. Hawa ni madereva wakubwa wenye madaraja E na C. Tunategemea wao uwezo wao uwe mkubwa, namna wanavyohamisha yale waliojifunza darasani kuleta barabarani tuyaone kwa vitendo. Kwa tumesisitiza udereva wa kujihami, dereva ambaye anaweza kusamehe makosa ya mwenzake. Mwenzake amefanya kosa barabarani, yeye anatakiwa alisamehe, amuepushe isitokee tatizo la ajali. Kwa tumemwambia waache ligi barabarani. Mwenzako amekosea kuyapita magari mengine, wewe unaongeza spidi ili kumuonyesha na wewe una uwezo. Huo sio udereva wa kujihami ambao kwenye vyuo walivyopitia wamefundishwa. Kwa tumesisitiza hilo sana. Lakini tumemwambia sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi yote kila iitwayo leo. Elimu hii itaendelea kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo, kwenye nyumba za ibada na maeneo mengine yote. Hii yote ni kuwajengea uwezo wa Tanzania waliokuwa wengi, ndugu zetu, kufahamu matumizi sahihi ya barabara zetu, na watumiapo barabara hizi nyakati zote watumie na wabaki salama. Tutaendelea nao jukumu letu hilo. Lakini kwa wale wadereva wachache wanaoendesha vyombo vya moto ambao kwa makusudi na kwa mapuuza na kutojali wataendelea kukiuka sheria, wataendelea kuvunja sheria, tutachukua hatua kali sana za kisheria dhidi yao. Hatutakuwa na mwali hata chembe. Hatuko tayari kuona kila siku kuna ajali za hapa na pale. Za ukubwa ni uzembe tu na mapuuza tu ya mtu mmoja mmoja, mtu ambaye ana taaluma ya udereva, mtu ambaye ameaminiwa kusafirisha Tanzania wenzake kutoka sehemu moja sehemu nyingine. Usiku, ndugu zangu wanahabari, abiria karibia wengi wanalala, wanamwachia dhamana yao mtu mmoja. Sasa mtu kama huyu anakwenda anakunywa pombe, anaendesha hiyo gari, anafanya vitu vya hovyo barabarani, kuyapita magari mengine na michezo mingine ambayo madhara yake ni ajali ambayo inatupelekea kwenye vifo na majeruhi. Hatutakuwa na muhali hata kidogo, tutamtendea haki kwa mujibu wa sheria, na yeyote ambaye tutamchukulia hatua ambaye amefanya vitendo hivyo kwa sheria alipokee kwa mikono miwili, kwa sababu ni zao ya yeye kufanya mapuuza barabarani, yeye kutoheshimu taaluma yake ya udereva, kutokuwa na nidhamu ya uendeshaji salama, uendeshaji wa kufuata sheria barabarani. Hatutakuwa na muhali hata kidogo. Lakini maeneo mengine Singida, Dodoma na maeneo yote ya Tanzania, jeshi la polisi kwa ujumla wake tuko barabarani kwa doria za usiku na mchana. Madereva wataendelea kupimwa kwenye checkpoint mbalimbali kuona kwamba wametumia vileo. Ikumbukwe kwenye magari haya ya abiria na malori, sheria ya usafirishaji inawataka wawe na zero kilevi muda wote wanapoendesha magari haya. Sisi tutaendelea kusimamia hilo na kuchukua hatua kali.
Maeneo ya Manyara na maeneo mengine ya Manga kule, jana tumekamata madereva kadhaa wa malori wakiwa wamelewa. Tupo nao mahabusu, tunafanya mahojiano nao kidogo kidogo, baadaye tuwachukulia hatua stahiki ikiwemo ya kuwafungia leseni. Hatuna mwali hata kidogo. Lakini tumesisitiza madereva wa mabasi ya abiria ya masafa marefu yanayokwenda zaidi ya masaa 8, madereva wawe wawili. Sababu kubwa au mojawapo ya sababu ya chanzo cha ajali ni uchovu wa madereva. Kwa lazima katika masafa haya marefu tuwe na madereva wawili ili wapokezane, aingie mwingine baada ya masaa 8 akiwa na nguvu mpya. Hii yote kufanya mabasi haya yanayotoa huduma ya umma yafike salama kuanzia point A kwenda point B ili kuondokana na madhara haya ya ajali za barabarani ambayo chanzo kikubwa ni uzembe, mapuuza na kutojali kwa madereva wachache ambao wao kufuata sheria mpaka wamuone afisa wa polisi, mpaka wamuone askari wa usalama barabarani. Sasa wale wachache ambao wao kuheshimu sheria, kuwa na udereva wenye nidhamu, mpaka waone askari, tutawasurutisha. Tuko mchana na usiku muda wote kuhakikisha vyombo hivi, madereva hawa wanafuata sheria kwa ustawi wa Watanzania waliokuwa wengi ambao wanatumia barabara hizi.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.